Wamepata wapi hekima hiyo? Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Kristo Tumaini letu.
Tumaini letu. Kristo.
Kwa hakika basi siku hii kwa jumuiya na shirika la masista wa Mtakatifu Gemma wakiwakilishwa na ninyi ambao mnahudhuria adhimisho hili takatifu, kwa kweli ni tukio, ni muda wa furaha, kwa sababu kwamba katika wale ambao waliandaliwa, katika wale ambao waliweka nadhiri za kwanza, bado wana ujasiri leo wa kusimama mbele ya Mungu na mbele yetu tunaohudhuria ibada hii kurudia bado nadhiri zao. Kurudia nadhiri ni tendo la ujasiri mkubwa sana, kwa sababu nadhiri kama nadhiri ni binding, kwamba zinatuwajibisha. Na katika hali ya kawaida mwanadamu anapoona kwamba anaweza kuwajibishwa, basi anaweza kuogopa, anaweza hata kusema hapana, sitaweza. Lakini basi hawa kwa ujasiri mkubwa wanasimama tena mbele ya Mungu kumwambia kwamba Mungu, bado tunapenda kuendelea katika safari hii. Na tuliongea nao katika mafundisho kusema kwamba nadhiri mnazozirudia kwa kweli sio mkataba, mkataba ambao leo naweza kuvunja, kesho naweza kufanya ninavyofanya, ninavyotaka. Nadhiri ni kielelezo cha agano, na agano kwa kadiri ya maandiko matakatifu, aliyevunja agano alipaswa kufa. Kwa hiyo sio kitu cha mchezo, lakini basi sisi tunazidi kumshukuru Mungu kwa huo utayari wao wa kufanya hivyo. Nadhiri hizi ambazo wanazirudia wataishi kiaminifu, wataishi vizuri endapo kweli watazidi kuunganika na Kristo, watazidi kuunganika na jumuiya ambamo ndimo inabeba ile dhamana ya kanisa ya kusimamia wito, shirika la Mtakatifu Gemma Galgani, lakini pia na jitihada yao binafsi. Sisi kwa bahati nzuri kwamba katika tafakari zetu tunazofanya tunamtambua Yesu baada ya kufufuka kwake, na kwa hiyo hatuna shaka kwamba nguvu zake ziko nasi daima, usimamizi wake kutushika mkono kuko daima. Lakini pia tunayo hata bahati nyingine, bahati kwamba kuna watu ambao katika historia waliishi kiaminifu mbele ya Mungu, maagano au nadhiri walizoziweka mbele ya Mungu. Mifano iko mingi tu, mama yetu Bikira Maria, lakini hata leo tunasimuliwa juu ya Yosefu. Yosefu yule ambaye katika maandiko matakatifu hasemi neno, lakini Mtakatifu Bernardo anasemaje juu ya Yosefu? Anasema alikuwa ni mtumishi mwaminifu na mwenye busara. Hizo karama mbili, hizo fadhila mbili ndizo ambazo hata ninyi zitakazowasaidia katika maisha yenu. Lakini labda tuseme kwamba pamoja na huyu ambayo mama kanisa anamweka mbele yetu kama msimamizi, kama mwombezi wetu, kwa sababu kama vile ambavyo alivyoisimamia, alivyoiongoza familia takatifu, kwa kuwa alikubali wito wa Mungu, hata ninyi mtaweza kwa kumfuata, kwa kuomba maombezi yake, kweli mtaweza kufikia ukamilifu. Lakini pia lazima tutumie, tuwe watu wa busara. Busara ya aina gani? Kulikuwa na mfalme mmoja ambaye wakati akiona kwamba yeye ni mzee, hana watoto wake wa binafsi, kwa hiyo alipenda arithishe ufalme wake kwa mwananchi mmojawapo, lakini ambaye atakayeonyesha kile ambacho alikitamani kuhusu himaya au ufalme wake. Kwa hiyo alipiga mbiu, wakakusanyika vijana wengi ambao walipenda kuwa wafalme. Katika tukio lile, basi mfalme akawaletea kila moja mfuko wa mbegu, mbegu za mahindi.
Akawapatia, akawaambia kwamba mbegu hizi basi mtaenda kuzipanda, kila mmoja akapande sehemu yake, msiende kuchanganya na mwingine. Basi baada ya mwezi tutaonana tena hapa, tuonane ili tuweze kufanya nini? Tuweze kuona matunda ya mbegu zenu. Kwa hiyo katika yale ambayo mtakuwa mmeotesha, basi bebeni yale yatakayoota. Vijana wale wakatawanyika, wakaenda kupanda. Wakapanda, weka mbolea vizuri, mwagilia, mwagilia. Juma la kwanza zile mbegu haziote. Juma la pili mbegu zile haziote. Akasema vipi tena? Kwa hiyo vijana wengi kwa kuwa walikuwa na hamu ya kuwa wafalme, basi wakashauriwa na mama zao kwamba ninyi kama hizi mbegu hazioti, chukueni zingine mpande. Kwa hiyo wakachukua mbegu walio wengi wakapanda zingine, na kweli ziliota, zilistawi kwa kuwa zilikuwa na mbolea na kwa kuwa walimwagia maji ya kutosha. Basi kijana mmoja mama yake alipomshauri hivyo akasema, mfalme yule akusema tubadilishe mbegu. Kwa hiyo mpaka mwezi unafika mbegu za yule kijana hazijaota. Wale waliosikia sauti za wazazi wao kwamba badilisheni mbegu zimeota na zimestawi. Kwa hiyo siku ya tukio wakabeba wote zile mbegu wakaenda nazo kwa mfalme. Kila mmoja akaonyesha mazao yale yaliyo na yule mwingine yeye alikuwa tuna udongo na mbegu zake ziko ndani hazijaota. Mfalme akazunguka kutoka moja mpaka nyingine, moja mpaka nyingine. Basi alipomaliza mzunguko wote, ndipo alipomchukua yule ambaye mbegu hazikuota akaenda naye mbele. Na yule kijana aliogopa kweli, akisema kwamba mimi hapa nitaadhibiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi mbegu hazijaota, nimekuwa mvivu. Basi alipofika mbele ndipo aliposema kwamba jamani, katika ninyi wote mtu ambaye anafaa kuwa mfalme wa nchi hii ni huyu kijana. Na watu wakashangaa, akasema imekuwaje, mbona hajaotesha, havijaota? Basi mfalme yule akasema kwamba jamani, zile mbegu za mahindi nilizowapatia nilikuwa nimezikaanga, nimezichoma moto, na kwa hiyo kimsingi hazikutakiwa kuota. Na ndio maelezo niliyowapa kwamba mkazipande, mkazifanyie jitihada, tuone kitakachokuwepo. Huyu kijana yeye amekuwa mwaminifu kwa neno nililomwambia. Akaona hazioti, lakini akabaki anamwagia, anamwagia, anamwagia. Kwa hiyo ndio ujumbe ambao napenda kuwaachia wanaorudia nadhiri kwamba kweli kama katiba yenu inavyosema ni lazima mfuate Kristo kwa uaminifu. Lakini pia inahimiza zile nadhiri, inahimiza maisha yenu ya pamoja, kufanya kazi kwa bidii, lakini msisahau kuishi uaminifu kwa Kristo. Ishini uaminifu wa Kristo, naye hata waacha, hata katika nyakati ngumu hata waacha. Basi kama tulivyosema awali, tuzidi bado kuomba kwa Mungu kwamba aweze kuwategemeza ninyi, lakini aweze kuwategemeza wanashirika wote wa shirika la Mtakatifu Gemma, aweze kulitegemeza kanisa lote ambalo kwa kusikia sauti ya Mungu linajitahidi kila siku kuishi kama Mungu alivyotuita. Kristo.
Tumaini.